Tukavifanyia kazi na tukapandisha maksi zetu. Lakini la mwisho kwa TAKUKURU, mkakati wa mapambano dhidi ya rushwa chini ya ofisi yangu, ofisi ya Rais, nadhani kuna haja ya kuupitia tena, tujifanyie tathmini, tumeweza wapi, bado wapi, na tunauhuisha vipi. Lakini lazima uhuishwe, lazima ujulikane kwa watu wote, serikali yote ijue, watu wote wajue, na tuupe nguvu ya kutangaza mkakati wetu dhidi ya mapambano na rushwa. Kwa hiyo TAKUKURU nawashukuru sana kwa ripoti hii, na niwaombe kazi iendelee, na iendelee bila hofu. Nendeni kafanyeni kazi. Kwa upande wa CAG, mengi ametuambia. La kwanza, mwenendo wa hati za ukaguzi, kwamba kwa mwaka huu waliokagua hati zinazoridhisha ni asilimia 96.64. Improvement imeonekana, kuna improvement. Na wale waliobakia zisizoridhisha, alikoshindwa kutoa maoni, wenye sekta wakakae watizame kwa nini, warekebishe na ili tuende vizuri. Lakini jengine kwa upande huu, utekelezaji wa mapendekezo ya miaka iliyopita, na hapa hatufanyi vizuri mara nyingi, sidhani kama kuna improvement kubwa, kwamba mapendekezo yaliyotolewa mwaka uliopita ni asilimia 39 tu ndiyo yametekelezwa, mengine yanaendelea. Kwa hiyo ukichanganya 39 na 32 kidogo tuko vizuri, asilimia kama 71 hivi, sio mbaya, mengine yanaendelea. Lakini 13 yametupwa kabisa na yaliyorudiwa ni asilimia 12. Ina maana 12 yalitoka huko nyuma hayakutekelezwa, yamerudiwa tena. Kwa hiyo ni waombe wenye sekta, mawaziri mko hapa, makatibu wakuu mko hapa, kakaeni muangalie mapendekezo muyatekeleze. Hayatekelezeki mwambieni hili halitekelezeki, ili na yeye aseme kwenye ripoti yake halitekelezeki. Tujue hivyo kuliko kukaa nalo kimya hatujui. Mkikaa kimya mnaonekana wazembe, hamfanyii kazi mapendekezo ya CAG. Lakini upande mwingine, usimamizi wa mapato ya serikali, kuna observation kwamba mwenendo wa mapato na usimamizi umeendelea kuimarika kwa mwaka wa fedha 21/22, lakini hilo lisitupe kichwa kikubwa, bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Laiti kama mifumo ingekuwa inakusanya vizuri, mifumo bandarini na TRA inasomana, tungefanya wonders hapa kwenye utekelezaji. Pamoja na kwamba tunasema tunakwenda mpaka asilimia 90 na katika makusanyo, tungepita kama mifumo yote inafanya vizuri. Lakini pamoja na hayo, kwa mwaka huu tumeona haja ya kuongeza lengo kwa TRA. Huku nyuma wanasema tumefanya, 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 tumewapa lengo kubwa kwa bajeti ijayo, na tunataka waendelee kukusanya. Na nina hakika kama tutaweka vizuri mifumo, tutaweka private sector kufanya nayo kazi bandarini, tutakusanya fedha za kutosha, fedha za kutosha sana. Kwa hiyo pamoja na haya lakini yasi tupe kichwa, kwa sababu tuna kasoro ya makusanyo ya asilimia 3.8. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Wale ambao hawakukata kodi ya zuio na wale waliokata lakini hawakupeleka hazina, hazina nataka msimamie wote walipe hizi fedha, zilipwe na kuwe na nidhamu ya kufanya kazi. Hata kama ni majeshi, naona JKT iko hapo, hata wao kama wanatakiwa kulipa kodi ya zuio walipe, walipe wote ambao walitakiwa kulipa walipe, na kuwe na nidhamu katika malipo haya. Sasa sisi serikali tusipolipa, Private sector tunaiambia nini? Na serikali tunakuwa wakali sana na adhabu kubwa kwa wawekezaji private sector wasipolipa kodi hizi, lakini ndani ya serikali hakuna nidhamu. Naomba sana wasimamiwe, walipwe, walipe, na mashirika yote yanayotakiwa kulipa yalipe hizo kodi zinazotakiwa kulipwa serikalini. Mwenendo wa deni la serikali, tunakopa ndiyo, tunakopa kwa maendeleo, lakini tunakopa kwa akili. Kama mlivyoona, bado tuko chini ya viwango vya ukomo katika maeneo yote. Tunakwenda very cautiously, sababu tusipokopa kwa kuogopa kufika ceiling huko hatutafanya maendeleo. Lakini lazima tukope mikopo yenye unafuu, tufanye maendeleo, lakini tukijua kwamba lazima tuwe chini ya ceiling zile tulizowekewa. Na tuko vizuri, tuko vizuri, labda ile asilimia 15 kwa 13.5, lakini pia we are very mindful kwamba tunatakiwa tusivuke hapo. Kwa hiyo mikopo ndio maendeleo, tutaendelea kukopa, lakini tuko very mindful kwamba lazima tuwe chini ya viwango hivyo ambavyo tumewekewa. Ucheleweshaji wa malipo kwa contractors na kusababisha riba. Hili nilipoingia tu kuwa rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nilizungumza kuhusu hili, lakini it seems bado linaendelea. Watu wanachelewesha kwa makusudi, kwa makusudi, ili generate riba, alipe kwa riba, na mle kwenye riba na yeye ana cha kwake. Wawekezaji they are not interested na riba. Mkiwalipa au wale wakandarasi mkiwalipa kwa wakati, wanachukua pesa yao wanaendelea na kazi tu. Lakini makusudi mawizara mnachelewesha makusudi ili riba i accumulate, ukilipa riba uweze kunegotiate. Sasa makatibu wakuu, maafisa masuhuli, tutakabana koo kwenye hili. Haipendezi kila ripoti ya CAG kuna malipo ya riba. Imagine bilioni 418 riba unnecessarily, malipo hayana tija. Hizi bilioni zingekwenda kwenye sekta gani? Tungezipeleka kwenye umeme, tungepeleka umeme kwa watu wangapi? Tunahangaika kutafuta pesa ya umeme, huku tunalipa malipo bila riba. Mijitu ipo tu, haina uzalendo, haijali, wana accumulate riba, wanalipa wapate na cha kwao. Kikupeleke wapi? Kikupeleke wapi? Utazikwa nacho? Kitakwenda kukuombea huko kwa Mungu hicho unachoiba? Basi tu akili ya mwanadamu ya ajabu ajabu. Kwa hiyo kwenye malipo ya riba, naomba wale mnaosimamia muwe wakali. Hakuna sababu ya kulipa riba. Na juzi juzi hapa nilisema contractors wadogo hawa wa ndani, sheria ya serikali inasema malipo yatafanywa ndani ya siku 90. Contractor anamaliza kazi, analeta certificate yake mapema, mdogo wa ndani anasubiri umlipe aendelee na kazi yake. Unachelewesha kwa sababu una lindo la siku 90. Asipofanya kazi unamgeukia, unaenda kusema umeshindwa kufanya kazi. Sijashindwa. Na tutaleaje makontrakta wa ndani tusipo walipa pesa zao haraka haraka? Lazima tulipe haraka haraka, ile nani ya siku 90 iondoke, walipwe. Kwa sababu kama una mradi ina maana pesa tayari unayo, umetoa contract, pesa unayo, unalipa ya kwanza na kuleta certificate, unamlipa ya pili ili aendelee na kazi yake. Sasa mnapochelewesha contractors wadogo wadogo hawa, mawili yanatokea. Mzunguko wa fedha chini unakuwa mdogo, watu wanapiga kelele. Sababu ukimlipa contractor mdogo, na yeye huyu ndio anayekwenda Kariakoo, huyu ndio anayekwenda kununua bia, huyu ndio anakwenda kununua sijui saruji nini, mzunguko wa fedha unakuwepo. Lakini serikali mnabana na siku 90, huyu mnamweka na njaa, kazi inachelewa. Hii sio sawa. Naomba sana wasimamizi mulisimamie hili. Malipo bila kuomba risiti nilishalisemea. Kasoro katika utekelezaji wa miradi. Tuna wasimamizi wa miradi kila wizara, kila sekta ina wasimamizi wa miradi, lakini bado makasoro kadhaa yanatokea. Kuna kasoro zinazotokana na force account, zile zinatokea ad hocly, kwa sababu tunapotaka kujenga madarasa Novemba, Januari watoto waingie pale, ndio tunakwenda sasa force account sijui nini, haya mwalimu mkuu simamia. Mwalimu mkuu hajui uzito wa tofali, hajui saruji kiasi gani kichanganywa, hajui chochote, lakini yeye ndo kapewa kusimamia. Unaona? Lakini kwa sababu mwalimu mkuu anasimamia, halmashauri kule they are not happy, walitaka wapewe wao wapate kuzichepusha pia. Kwa hiyo wanafanya vigingi, mwalimu huku ashindwe kazi yake, ubora wa kazi usiwe mzuri. Kwa hiyo huku nako tusimamieni vizuri. Sasa hiyo inatokea ad hoc pale kwenye miradi ambayo ina haraka, lakini kwenye miradi mikubwa, miradi inayojulikana imepangwa ya maendeleo, bado kuna matatizo. Hapana, nadhani wale mnaotusaidia kusimamia msimame, hebu nanyi oneni uchungu na hii fedha ya serikali. Au kama upotevu huu ni benefits kwa wao wanaosimamia, basi iwe imetosha. Wameshachukua ngapi? Hawajashiba tu. Lakini nadhani tumezubaa kwenye punitive measures. Hatuchukui hatua. Hatuchukui hatua kwenye adhabu. Ingekuwa tunachukua hatua yasingeendelea. Kwa hiyo majalada TAKUKURU, CAG we huna majalada lakini unampelekea DPP, naomba spidi iwe kali. Zikionekana hatua zinazochukuliwa za adhabu, labda mwendo huu utapungua. Wasitegemee rais nitatoka huku na mjeledi nende nikachape watu huko ndio adhabu zenyewe. Hapana, adhabu za kisheria zimewekwa, fuateni sheria, chukueni hatua ili fedha hizi zisipotee. Kwa mfano manunuzi ya kishikwambi 10 billion extra, na hii si hapa tu, yaani mtindo, miradi yote, miradi yote engineering estimates zinakwenda kule juu unnecessarily, unnecessarily. Kuna mradi hapa tumetengeneza ndege ambayo tunakaribia kuipokea, ndege ya cargo. Last installment ilikuwa tulipe 37 million, 37 million dollars. Invoice imekuja 86 million dollars. Unauliza mkataba ulisemaje? Hii imetokana na wapi? Oh, vifaa vimepanda bei vipi? Mkataba wetu ulisemaje? And yet aliyepokea na kuletea serikalini hii ilipo ndio invoice tumepokea. Stupid. Wewe ulipopokea umechukua hatua gani? Umeuliza nini? Umefanya nini? Hakuna mambo kama ukilitizama kwa undani, ile ongezeko limeanzia huku ndani. Kuna watu wameongea huko. Sasa hatuwezi kwenda hivyo. Hatuwezi kwenda hivyo. Na nadhani hao wanaopokea hizo invoice wakazileta kwa raha zao kabisa serikalini watupishe. Hawafai kuwa kwenye hizo position. Hawafai kuwa kwenye hizo position. Kama wanafaa angelifanyia kazi huko, akalihoji, akasema nililipokea hivi, nimelihoji, nimeambiwa hivi, lakini mimi bado naona tufanye hivi. Huyo unamuelewa. Lakini apokee kwa raha zake tu. Aenda serikalini, kuna hiyo invoice imekuja, vifaa vimeongezeka baada ya COVID. Pumbavu. Haiwezekani. Sasa haya yapo mengi. Yapo mengi, mawaziri tusaidieni huko. Tusaidieni, wasiwadanganye. Tusaidieni na makatibu wakuu. Over invoicing ziko nyingi sana. Kwa hiyo tunaomba tufanyiwe kazi. Kasoro za mikataba ndio hizo, over invoicing na mambo mengine. Mikataba mingine jamani. Mikataba hii ina aina zake. Unajua kabisa mkataba wa aina hii hauwezi kuwa na vifungu hivi vikawa ndani ya huo mkataba. Lakini unaukuta mkataba wa aina hiyo na kuna kifungu cha ajabu ajabu kimo ndani ya huo mkataba ambao hakipaswi kuwemo kwenye huo mkataba. Lakini imepita kote njia zote na mkataba ukaenda ukafanya kazi, na sasa waliofanya kazi wanadai ni kimkataba, ni kimkataba, kwenye mkataba ipo. Sasa unawapa watu wengine, hebu someni mkataba. Sema mkataba mama haukupaswa kuwa na vifungu hivi. Sasa namuuliza ilikuwaje vikaingia? Wanaangaliana machoni. Dhambi zetu sisi wenyewe. Sisi wenyewe tunauwa nchi yetu. Sisi wenyewe.
Unaruhusu vifungu vya ajabu vinaingia kwenye mikataba isiyopaswa. Kwa hiyo huko kwenye mikataba kutizameni vizuri. Mashirika ya